Nawapa Roho Mtakatifu, huyo atawatia nguvu. Lakini kuna mambo mengi ndani ya Roho Mtakatifu. Napoondoka jamani, nawachieni huyu ndiye atakayekuwa mwalimu, atawafundisha, awatie kwenye kweli. Sisi tunaamini kwamba jamani, hakuna mtu mwenye busara kama mtu aliyeokoka. Hamna mtu mwenye ufahamu kama mtu aliyeokoka, yaani aliyemjua Mungu. Sasa leo nataka niwaambie, maarifa na ufahamu vinakaa ndani ya mtu aliyeokoka, na maarifa na ufahamu viko ndani ya hekima. Hekima inatakiwa ionekane kwako uliokoka. Ndio maana Biblia inasema asiye na hekima na aombe. Na vifungu tunaviangalia. Ndio maana Mungu alifurahishwa sana mtumishi wa Mungu Suleiman. Amesema Baba Mungu, unajua Mungu jamani anaangalia mioyo ya ufahamu. Sulemani anaambiwa, mwanangu Sulemani, wewe umekuwa ni mfalme, omba utakalo mimi nikupatie, omba utakalo mimi nikupe. Anayesema ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye anaweza akatengeneza jambo lolote lile, akafanya jambo lolote lile, asiyeshindwa kwa neno wala kwa tendo. Anasema omba lolote. Hivi ingekuwa ni wewe umeambiwa omba lolote, sijui ungeomba nini? Omba lolote, sijui ungeomba nini? Ukikosa hekima utaomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kosa hekima. Kosa hekima utaomba kisasi kwa adui zako. Ukikosa hekima utaomba yule mbaya wako afe. Utasema fulani ananiroga, ninaomba Mungu huyu afe. Ndio maombi ya watu ambao hawana hekima, watu ambao hawana ufahamu na Mungu ndani. Bwana asifiwe sana. Naomba hela nyingi, hela nyingi bila busara, bila hekima, yaani inakuwa majaribu kwako. Bwana asifiwe sana. Omba. Suleiman akasema, Mungu, mimi naomba unipe hekima. Unipe hekima. Hapa naomba hana mali. Anapoomba jamani, ana maadui wamemzunguka, wana ambao wanataka kupigana na yeye. Hapa anapoomba hekima, yeye naomba hekima jinsi ya kuishi. Ndani ya hekima ndiko maisha ya kweli yaliko. Ukimchunguza Mungu utampata. Ukipata hekima utajua maisha yako yalivyokuwa yaweje. Utajua jinsi ya kumwabudu Mungu. Ukipata hekima utajua jinsi ya kuishi na watu wanaokuzunguka. Ukipata hekima utajua jinsi ya kuishi na watoto wako. Ukipata hekima utajua jinsi ya kuishi na mume wako. Ndio maana mwanamke mpumbavu ibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini mwenye hekima huijenga nyumba yake. Ndani ya hekima ina ujenzi wa nyumba. Bwana asifiwe sana. Hekima inatakiwa kwako wewe, uwe kiongozi usiwe kiongozi, maadamu unaishi, maadamu na Mungu, unahitaji hekima ikae ndani yako. Usipokuwa na hekima, omba. Nilifundisha lakini naongeza kipande. Bwana asifiwe sana. Omba hekima. Omba hekima. Omba hekima ili usiumie maisha yako. Omba hekima. Kuomba hekima ni kuomba ufahamu. Kuomba hekima ni kuomba akili. Kuomba hekima ni kuomba maarifa. Ndani ya hekima utakuta maarifa yapo, utakuta ufahamu upo, utakuta akili ipo. Bwana asifiwe sana. Tutajaribu kuangalia mifano na tutasoma. Bwana asifiwe sana. Jinsi gani ambavyo wenzetu wakina Sulemani, kwani aliomba hekima Sulemani? Hapa hekima zipo aina mbili. Kuna hekima ya kibinadamu, kuna hekima itokayo juu, hekima ya kimungu. Bwana asifiwe sana. Mimi nayoiongelea hekima ya kimungu ambayo iko ndani ya Mungu, ambayo ukimsema Roho Mtakatifu, alipokuwa naimba yule binti kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayenisaidia. Roho Mtakatifu ndiye anayekupa hekima. Bali ndani ya Roho Mtakatifu anatoa karama ya hekima au ya maarifa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hivi vitu hivi vinaendana. Kwa hiyo Mungu anataka wewe uwe na elimu ambayo ni tofauti. Unajua elimu ya dunia hii na elimu ya kimungu ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana watu waliooliwa na Mungu, wanaotafuta kujua siri za Mungu, wanakuwa na ufahamu wa hali ya juu. Wanakuwa na hekima ya hali ya juu kwa sababu wanamjua Mungu, na hekima inakusaidia kumjua Mungu vizuri. Ukiomba hekima, unaomba kumjua Mungu. Kwa sababu nasema ndani ya hekima ndimo ulimo ufahamu wa kumjua Mungu, ndimo ulimo ufahamu wa maisha, ndimo ulimo ufahamu wa kile unachokifanya. Ndani ya hekima utakikuta. Bwana asifiwe sana.
Sasa kuomba unashindwa tu kwamba Baba naomba hekima, Mungu naomba hekima. Kweli unashindwa, mambo yanakusumbua, Mungu naomba hekima, nijue jinsi ya kuabudu wewe, nijue jinsi ya kuishi na mume wangu, nijue jinsi ya kuishi na mke wangu. Mungu wangu ninaomba hekima ishukayo toka juu. Bwana asifiwe sana. Hebu leo tutasoma vifungu vingi lakini sio vingi sana. Tuanze na Wakorintho. Wakorintho wa kwanza. Taanza sura ya 3. Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Some mstari wa 18 mpaka wa 20. Hapo tucheze nao alafu baadaye tukwende na mstari mwingine.
Amina. Nasoma kwa jina la Yesu. Mtu asijidanganye mwenyewe.
Mtu na asidanganye mwenyewe.
Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii,
Kama mtu akijiona ni mwenye hekima katika dunia hii,
na awe mpumbavu, ili apate kuwa mwenye hekima.
na awe mpumbavu, ili apate kuwa na hekima.
Maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu.
Maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mwenyezi Mungu.
Kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika hila yao.
Kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika hila yao,
Na tena Bwana anayafahamu mawazo ya wenye hekima,
na Bwana anayafahamu mawazo ya wenye hekima,
ya kwamba ni ya ubatili.
ya kwamba ni ya ubatili. Hapo anaongelea hekima ya dunia hii na hekima ya kimungu, kwamba jamani, yule mwenye hekima ya kidunia hii ajione kwamba yeye ni mpumbavu, atafute hekima ya kimungu. Yule ambaye anajiona na hekima ya kidunia hii, jamani, kuna watu ambao unajua hekima hii haipatikani kwa hekima ya kimungu haiko kwa wasomi, haiko kwa viongozi, haiko nini, iko kwa watu wenye Mungu, watu wenye Mungu. Naweza kusema huyu ni kiongozi, nimemchagua kiongozi kwa sababu ya hekima ya kidunia hii, lakini hekima ya kimungu inaonekana kwamba yule bado ni mpumbavu kwa Mungu, kwa sababu unamuona ni mwenye hekima, amemchagua kiongozi mzuri, lakini analala baa, ni mchawi, ni mwizi, ni fisadi. Yule amemchagua kwamba huyu ni mwenye hekima, hana hekima ya kimungu, hana hofu na Mungu, maana hekima ya kimungu ina hofu na Mungu. Ndio maana nasema huyo ahesabiwe ni mpumbavu, kwa sababu yeye hekima ya kimungu, maana Mungu chunguza watu wenye hekima na kuwajua. Bwana asifiwe sana. Na kuwajua. Kwa hiyo lazima tuangalie hekima ipi ambayo Mungu anaisema. Hekima ipi Mungu anaisema. Ukiendelea ukisoma Wakorintho wa kwanza hiyo hiyo sura ya 2 na mstari wa 6 mpaka 12.
Amina. Amina, nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri,
Tunanena katika hekima ya Mungu katika siri,
ile hekima iliyofichwa
ile hekima iliyofichwa
ambayo Mungu aliiazimu tangu milele
ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu.
kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja.
Wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja.
Maana kama wangaliijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu.
Wangelijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu.
Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuyaona wala kusikia,
Kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho hakuliyaona wala macho wala sikio kusikia. Endelea.
wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu,
Wala ya kuingia katika moyo wa mwanadamu.
mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Mambo ambayo Mungu aliwaandalia wapendao.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu.
Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu,
Ni nani katika binadamu aijuaye mambo ya binadamu?
ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Ila roho ya binadamu iliyo ndani yake.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu.
Mstari wa 12. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia,
Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia,
bali Roho atokaye kwa Mungu,
bali Roho atokaye kwa Mungu,
makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
makusudi tuyapate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Ili upate kujua uliyokirimiwa na Mungu, unahitaji hekima ya kimungu. Jamani, hatuongei hekima ya dunia hii. Hatuongei jamani mambo yanaonekana katika dunia hii. Hekima ya kimungu haijulikani kwa namna ya mwili, kwa namna ya hekima ya kidunia. Inajulikana kwa namna ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Ambaye anasema kwamba hiyo inabidi ipatikane kwako wewe. Hekima ya mbinguni ipatikane kwako wewe, ujue jinsi ya kuishi mtu na mtu. Tunaangalia mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Ujue jinsi ya kuishi, ujue jinsi ya kumpendeza Mungu, ujue kujua mafumbo ya Mungu ni yepi. Maana haya yana hekima ya kimungu inakusaidia kujua siri za Mungu. Ukiwa na hekima utajua siri nyingi sana za Mungu, utajua mambo mengi ya Mungu ambayo Mungu anasema tuombe usipokuwa naye. Hebu tumalizie kitabu hiki kwa eneo hili, Yakobo 3:15.
Amina. Nasoma kwa jina la Yesu. Yakobo 3:15. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na ya shetani.
Yeah. Kuna hekima ya kidunia hii iko ya kibinadamu na ya kishetani. Hekima ya kidunia hii. Endelea pale chini kidogo. Yaani hekima hii ambayo ya kidunia hii ni hekima ya kibinadamu na ya kishetani. Hebu endelea chini kidogo.
Amina. Mstari wa 16. Maana hapo palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi,
Hekima itokayo juu ambayo ni safi, kwanza ni safi,
tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu,
ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu,
imejaa rehema na matunda mema,
imejaa rehema na matunda mema,
haina fitina, haina unafiki.
haina fitina wala unafiki. Jamani, hii ndio hekima ambayo inataka ipatikane kwako. Tuanze moja kwa moja hapo hapo. Jamani, tuanze hekima itokayo juu mbinguni. Kwanza ni ya amani. Mtu mwenye hekima ana amani na watu wote. Mtu mwenye hekima, hekima imejaa amani ndani yake. Tukiwa na hekima ya kimungu hapa, tutakuwa na amani wote hapa. Hatakuwa fitina na mtu na mtu. Kutakuwa na amani, hakutakuwa na maneno ya kusengenyana, kusemezana ubaya kwa sababu ina hofu Mungu. Kutakuwa na amani. Kutakuwa na amani na watu wote. Ukiona ndani yako huna amani, hitaji hekima ya kimungu ikusaidie. Bwana asifiwe sana. Ni amani. Endelea. Ni amani. Kwanza ni amani. Ni amani.
Amina. Mstari wa 18 na wa mwisho. Na tunda la haki hupandwa katika amani.
Yaani soma mstari wa 17.
Mstari wa 17.
Hekima ishukayo kutoka juu mbinguni, sifa zake.
Lakini hekima itokayo juu
Hekima itokayo juu kwanza ni safi.
kwanza ni safi,
Kwanza ni safi. Nimewaambia hekima ya kibinadamu jinsi ilivyo. Nimewaambia jinsi ilivyo tofauti hekima ya kibinadamu na hekima ya ishukayo juu mbinguni. Hii inayotoka juu mbinguni kwanza ni safi.
tena ni ya amani,
Tena ni amani. Kwanza ni safi, ina amani, tena ni amani.
ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu,
Ni ya upole, tayari kusikiza maneno ya watu,
imejaa rehema na matunda mema,
imejaa rehema na matunda mema. Imejaa rehema na matunda mema.
haina fitina, haina unafiki.
Haina fitina, haina unafiki. Hiyo ndio hekima ya kimungu. Haina fitina, haina unafiki. Hiyo ndio hekima ambayo Mungu anatuitafute. Anasema Mkristo asiye nayo naombe, ili upate, usiwe na unafiki, usiwe na nini na fitina na watu. Unahitaji hekima ya kimungu ikusaidie. Ikusaidie jinsi ya kuishi na watu na jirani zako. Ikusaidie jinsi ya kukaa vizuri ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Ikusaidie kuishi vizuri sehemu ya kazi.
Sehemu ambayo wote ambayo upo, ili usiwe na unafiki ndani. Na mtu ukiweza kumwangalia mwenye hekima, basi angalia matunda haya kwamba je, ni safi? Je, ina amani? Je, huyu mtu anasikiliza watu? Huyu anafikiria na watu? Hiyo ndio hekima ishukayo toka juu mbinguni. Hii hekima inatafutwa. Kuna watu wengine mnaona mnasema ni wenye hekima, lakini hawana hii. Wana hekima ya kibinadamu. Tunataka hekima ya kimungu. Hekima ya kimungu. Viongozi, hekima ya kimungu. Washirika, hekima ya kimungu itakusaidia kuishi popote na mtu yeyote na wakati wowote. Bwana asifiwe sana. Na maisha yako yatakuwa ya amani sana. Na yatakuwa yenye baraka sana. Sasa hiyo ni ile inayoshuka toka juu mbinguni. Ndio Mungu anaitaka. Ndio Mungu anayotaka uwe nayo. Ndio maana mwana mwenye hekima utamjua jinsi alivyo, atampendeza babaye. Mwana mwenye hekima atampendeza hata Mungu. Mwana mwenye hekima atakuwa ni furaha ya wengi. Lakini asiye na hekima, kinyume cha hekima nini jamani? Ni ujinga na upumbavu, si ndio hivyo jamani? Huyo inakuwa ni shida hata kwa ndugu zake na rafiki zake, ni ndugu hata kwa waimbaji wenzake, kwa washirika wenzake, kwa sababu hana hekima ya kimungu. Amejaa fitina. Huyo hana hekima. Amejaa magomvi, hana hekima. Na ndio maana nasema jamani, kanisa letu lazima liongoze kwa amani, kwa sababu hekima ya kimungu iko katikati yetu. Na kama haipo, tuombe ili kwamba tuongoze. Hivi jamani, tunakwenda kwenye Pasaka. Ili Pasaka iwe nzuri, ili umpendeze Mungu, lazima usukumwe na hekima ya kimungu. Hekima ndio inasababisha kwamba nini? Wakati mwingine uabudu vizuri kama Mungu anavyotaka. Uongozwe na hekima. Kwa hiyo hekima inakufanya kwamba ufanye mambo mengi ufanikiwe. Jinsi ya kumwabudu Mungu, jinsi ya kumwendea Mungu. Tumwendapo Mungu tunamwendea kwa hekima. Unapomwomba muombe kwa hekima. Unapowaza, unapotembea, unachokifanya, maisha yetu ya kila siku na kile kinachofanyika unachokiona hiki ni hekima iliyofanya. Mambo yote hekima ya kimungu ilifanya. Japo vingine vimefanyika kwa hekima ya kibinadamu. Lakini Mungu ni Mungu ambaye ametufanya kwa hekima yake. Tupo tunaishi. Hekima ya Mungu ndio imenifanya kwamba uwe kama jinsi kwa sura ulionayo. Ni hekima ya Mungu wewe uwe na macho mawili, uwe na masikio mawili, uwe na miguu miwili, uwe na mikono miwili. Ni hekima ya Mungu uwe na kichwa kimoja. Bwana asifiwe sana. Ni hekima ya Mungu kuishi hapa duniani. Na Mungu anataka, unajua wakati Mungu anamuumba mwanadamu, aliweka hekima ndani yake ya kujua siri za Mungu. Ya kujua siri za Mungu. Adamu na Eva wakati anaumbwa. Jamani, Adamu na Eva wakati anaumbwa hawakuumbwa na nyumba ya kuishi. Jamani, Adamu na Eva walikuwa na nyumba? Mungu aliwajengea nyumba? Hawakujengewa nyumba ya kuishi. Adamu na Eva hawakupewa magari, hawakuwa na umeme. Adamu na Eva jamani, waliishi maisha ambayo wewe wakati mwingine unasema mimi maisha yangu mabaya, ni afadhali wewe una nyumba. Mungu hakumuumba na mwanadamu na kila kitu. Ila ndani ya mwanadamu aliweka hekima ya kujua siri ya kuishi. Bwana asifiwe sana. Jamani, Mungu Adamu alimuumbia tu matunda yale kwamba asife na nini na bustani kwamba nini, yani hivyo ndio alimuumba, lakini ndani yake kulikuwa na vitu vya kuweza kujua nifanye nini ili niishi kwa busara na kwa hekima. Na hiyo viko ndani yako wewe. Na hiyo viko ndani yako wewe. Hujaumbwa hivi na umeumbwa na vitu vingi viko ndani yako, lakini vitakuongoza unapoijua hekima ya kimungu. Itakufunulia niweje, niwe na sura gani, nifanyeje, mambo gani yaliyo ndani yangu. Anasema mtu hawezi kujua roho ya mwanadamu isipokuwa mwanadamu. Hiyo Mungu anaweza kufunua kuijua hekima ya kibinadamu. Mungu anakufunulia wewe uweje hekima ya Mungu ikiwa juu yako. Bwana asifiwe sana. Mungu amenipa nini? Mungu amekupa ufahamu. Na ndio maana inabidi ukiwa na hekima unapata ufahamu. Sulemani alipokuwa anaomba kwamba apewe hekima, Mungu akasema umeomba kitu ambacho mimi sikutegemea unakiomba. Sasa nitakupa roho ya ufahamu na roho ya hekima na roho ya akili juu yako, na utajiri ambao hujaomba nitakupatia. Omba hekima jinsi ya kuishi na wenzio. Usiwe kikwazo wakati mwingi kwa wenzio. Hekima, maneno ya mwenye hekima yanatambulikana kwa maneno yake, kwamba huyu anayeongea anaongea maneno yaliyo busara, yana chumvi ndani yake, yamejaa nuru ndani yake, ni faida kwa mwingine. Wewe uliokoka uwe baraka kwa watu wanaokuzunguka.
Uwe msaada kwa wanaokuzunguka. Wasipokuona yuko wapi huyu? Yuko wapi huyu? Yuko wapi huyu? Tusikie angalau neno lake moja litujenge na kutuimarisha. Sio useme kwamba lile ni afadhali aje yule fulani. Ni afadhali hayupo kabisa. Ni afadhali usije leo. Kwa sababu nini? Umejaa mauzi, umejaa fitina, umejaa usuda, huna nuru ndani yako. Jamani, ubadilike. Omba hekima ya kimungu. Omba hekima ya kimungu. Yaani wewe umeokoka kweli, sikatai umeokoka kweli, lakini umepungua. Sasa ile kupungua Mungu anataka kujaze, akukamilishe. Ili akukamilishe uwe sawa sawa na yeye, usiumie, usilie wakati wote. Unahitaji vitu vya kusababisha wewe uwe na maisha yenye yaliyo na chachu, yaliyo vizuri. Bwana asifiwe sana. Wewe umelia tu, mimi sina mtaji, umekosa maarifa. Umekosa maarifa. Sio kwamba huna mtaji, umekosa maarifa kwenye ufahamu, na umekosa ufahamu. Na ndani ya ufahamu itafute hekima. Itakupa maarifa, itakupa ufahamu, itakupa akili. Mtu ambaye ni tajiri, usifikiri wakati mwingine, yaani kitu gani amefanya? Ni maarifa, ni ufahamu na akili ambayo Mungu amebarikia, akavipata vingine vyote, na ni baraka kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana akasema mtu asiye na hekima kwenu na Bwana asifiwe sana. Mtu asiye na hekima kwenu naombe, Mungu atampa, Mungu atampatia. Asiye na hekima kwenu naombe, Mungu atampatia. Mungu atampa.